ACT Wazalendo kupitia ofisi yake ya kiutafiti ya Baraza la Mawaziri Vivuli tumefanya utafiti wa kina. Tumezungumza na wananchi, tumepata maoni ya wananchi juu ya changamoto hizi, lakini pia tumefuatilia kwa kina hatua ambazo zimechukuliwa na serikali katika changamoto hizi, lakini hata majibu pia ya viongozi wa serikali katika changamoto hizi za kupanda kwa nauli ya daladala na mabasi yaendayo mikoani na maeneo mengine katika nchi. Hivyo basi, mkutano huu ambao tumekutana leo kwa pamoja, ambao unajumlisha sekta mbili za mawaziri vivuli kwa maana ya Wizara ya Uchukuzi lakini na Wizara ya Viwanda vya Biashara, tutakwenda kutoa tamko lenye msimamo wa chama cha ACT Wazalendo katika changamoto hii ya upandaji wa nauli za mabasi na daladala nchini. Nitaanza na kuzungumzia na upandaji wa nauli za daladala na mabasi. Ndugu waandishi wa habari, nyote mnafahamu kwamba mnamo mwaka jana tarehe 8 mwezi wa 10, serikali kupitia wakala wake wa usafirishaji wa ardhi ardhini LATRA waliweza kuongeza nauli hizi za daladala na mabasi kwa wananchi, ambapo nauli hizi zimeongezeka. Kwa upande wa daladala tunaona kwamba ongezeko ni kubwa sana, kutoka shilingi 250 mpaka shilingi 400 kwenye shilingi 1000. Lakini pia tunaona kwamba asilimia ambayo imetoka bei za daladala kuanzia kipindi cha kwanza mpaka sasa ni asilimia kubwa sana, kutoka asilimia 27 mpaka asilimia 40. Sasa kiukweli ni asilimia ambazo ni kubwa, tukiakisi na maisha ya Watanzania walio wengi, maisha ni magumu. Kwa hiyo vilio vimeendelea kuwa ni vingi kutoka kwa wananchi. Lakini kumekuwa na ongezeko katika mabasi haya ya mwendokasi katika mji wetu wa Dar es Salaam, ambapo mwanzoni tunaona kwamba nauli zilikuwa ziko chini, lakini kwa sasa zimeongezeka kutoka 750, I mean 650 mpaka 750. Lakini kuna ruti kwa mfano za Kariakoo Mbezi, sasa kiwango kimeongezeka kutoka 1050 mpaka 1200. Kiukweli ni asilimia kubwa sana, lakini bado hapa kwenye mabasi haya kuna changamoto kubwa ya upatikanaji wa mabasi haya. Wananchi wamekuwa wakipata kadhia kubwa na wakilalamika sana kutokana na usafirishaji huu wa mabasi kuwa machache. Lakini swala lingine ni swala la ongezeko la nauli ya mabasi. Hapa ndio kwenye changamoto kubwa sana. Nauli za mabasi katika maeneo mengi ya nchi zimeongezeka kupitia huyu wakala wa usafirishaji ardhini LATRA, ambapo unaweza ukaona kwamba ni wastani wa asilimia 18 mpaka 36 ongezeko limepanda katika nauli za mabasi. Mfano, ukiangalia leo kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma, nauli za mabasi zimekuwa 36,000, 86,000 mpaka 103,000, ambapo ni asilimia kubwa zaidi ya asilimia 19.70. Lakini ukiangalia pia kwamba kutoka 86,000 mpaka 103,000 kuna ongezeko kwa wananchi zaidi ya shilingi 24,000. Katika maisha ya kawaida na kipato cha Watanzania wengi, mnaweza mkaona kwamba ni hela nyingi sana ambayo imeongezeka. Lakini mfano wa pili ni kutoka Mtwara kuja Dar es Salaam. Sasa nauli imefika mpaka 39,000. Maana yake kuna ongezeko zaidi ya shilingi 15,000. Kwa hali ya maisha ya Mtanzania wa kawaida, bado vilio vitaendelea kwa sababu ni kiwango kikubwa. Lakini hali kadhalika, mfano wa mwisho ambao naweza nikautoa, Arusha Mbeya wameongeza mpaka 85,000, ambapo unaweza ukaona kuna ongezeko zaidi ya shilingi 30,000 katika nauli kutoka Arusha kwenda Mbeya. ACT Wazalendo Tumesikia sababu ambazo zimetolewa na wakala huyu wa serikali LATRA. Wametuambia sababu, wametoa sababu, mlisikia waandishi wa habari kwamba sababu zilizowafanya kuongeza bei ya nauli ya mabasi na daladala, sababu ya kwanza wakasema ni tozo katika halmashauri mbalimbali. Lakini sababu ya pili wakasema ni gharama za uendeshaji. Lakini sababu ya tatu wakasema ni upandaji wa mafuta. Katika uchambuzi wetu tumegundua sababu zilizotolewa na LATRA ni hoja na uongo, ni hoja za uongo na hoja ambazo haziakisi na kusimamia maisha halisi ya Mtanzania. Kwa hiyo hizi hoja ambazo wamezitoa nitazifafanua kama ifuatavyo. Tukianza na bei ya mafuta. Wamesema kwamba bei ya mafuta imepanda. Lakini hii ni hoja dhaifu na kichaka ambacho kimekuwa kikitumika mara nyingi na wafanyabiashara wakijitetea kwamba gharama za mafuta katika soko la dunia zimepanda na wao wapandishe bei za nauli hizi kwa daladala na mabasi. Lakini kiukweli, ndugu waandishi wa habari, nyote mnajua kwamba sasa hivi bei ya mafuta katika soko la dunia limeshuka. Kwa hiyo tulitegemea kama limeshuka wangeweza pia kushusha bei hizi kwenye daladala na mabasi, kwa sababu tayari zimeshuka na ndio uhalisia uko hivyo. Kwa hiyo kuendelea kusimamia bei walizoziweka kwa kigezo cha kupanda kwa mafuta ni hoja dhaifu na sio hoja sahihi. Lakini hoja ya pili wamesema ni gharama za uendeshaji, wakimaanisha kwamba kuna gharama za uendeshaji kwa ajili ya kuwalipa mishahara wakata tiketi, wasaidizi, madereva. Hii ni hoja ya uongo na hoja za kupika, kwa sababu wote tunajua mishahara ya hao wafanyakazi haijapanda, bado iko vile vile. Kwa hiyo kama mishahara haijapanda iko vile vile, kwa nini bado nauli ziko vile vile? Kwa hiyo unaona ni hoja za uongo na hoja za kupika ambazo zimetolewa na LATRA. Lakini pia wakatoa hoja kwamba vipuri gharama zake ziko juu. Lakini sisi tumefuatilia kwa kina biashara hii ya vipuri, sasa hivi wanaoingiza ni wengi sana wafanyabiashara hapa nchini. Kwa hiyo maana yake hata bei za vipuri haziko juu kama ambavyo wao LATRA wanajaribu kujitetea. Lakini swala la tatu, wametoa sababu tozo na ushuru wa halmashauri. Na hii ni hoja ambayo ama ni sababu ambayo inawadhalilisha Chama cha Mapinduzi, kwa sababu halmashauri hizi zinaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Sasa kama tunakuwa na halmashauri ambazo haziwajali walalahoi na watu wa tabaka la chini na kuwalimbikizia tozo ambazo zinakwenda kuathiri mifumo ya maisha yao, ndugu waandishi wa habari, mnaweza mkaona ni kwa namna gani halmashauri hizi zimeshindwa kusimamia maslahi ya Watanzania wa kipato cha chini. Kitendo cha serikali kuridhia maamuzi ya LATRA kupandisha bei za daladala na mabasi, sisi ACT Wazalendo tunasema kwamba serikali imewatelekeza wananchi wake wa kipato cha chini. Haikupaswa kuweka bei hizi kwa sababu ni bei kandamizi ambazo zinawakandamiza Watanzania. Zimeangalia maslahi ya wasafirishaji, zimeangalia maslahi ya wafanyabiashara, lakini hazijaangalia maslahi ya hawa wananchi watumiaji wa usafiri huu ambao wengi maisha yao ni magumu. ACT Wazalendo tunaitaka serikali kusitisha nauli mpya ambazo zilipitishwa na wakala wake LATRA. Kusaidia kushusha gharama hizi kutawasaidia wananchi kuondokana na changamoto walizonazo za ugumu wa maisha. Lakini jambo la pili, wakati huo serikali ichukue hatua zifuatazo katika kuhakikisha madai ya wadau wa usafirishaji yanafanyiwa kazi. La kwanza, kusaidia kushusha gharama za ruzuku kwa hawa wasafirishaji. ACT Wazalendo tunapendekeza ruzuku hizi za mafuta ya dizeli na petroli iwe shilingi 500 kwa hawa wadau wa usafirishaji wa mafuta ya diesel na petroli. Lakini jambo la pili, Tunatoa msukumo kwa watoa huduma wa usafirishaji kutumia matumizi haya ya gesi CNG kwa haraka ili tuweze kuondokana na changamoto hii kwenye vyombo vya usafiri hasa katika mabasi ya abiria nchini. Swala la tatu, tunamtaka Waziri wa Uchukuzi kuimarisha baraza la ushauri la watumiaji wa huduma za usafiri wa ardhi LATRA. Na hapa, ndugu waandishi wa habari, nitaomba nifafanue kidogo. Tumefuatilia ACT Wazalendo, bei hizi zinapokuja kupanda unakuta ni mawazo ya LATRA wao na watu fulani wamekaa wakatoa suluhisho, lakini hawajaenda kwa watu hao wa chini ambao ndio walengwa wa Tanzania, ambao wengi wanatumia madaradala na mabasi. Kwa hiyo tunashauri chombo hiki kiweze kuchukua mawazo tofauti na kisiangalie mawazo ya watu wachache, kishuke kwa raia wa kawaida ambao ndio watumiaji wa mabasi haya kwa wingi na daladala, waweze kupata maoni juu ya nauli na kitu gani wanachokipitia. Mwisho, tunamtaka mtendaji mkuu wakala wa mabasi yaendayo haraka ajitokeze hadharani awaambie Watanzania ni kwa nini mpaka sasa mabasi barabarani ya mwendokasi hayapo kwa wingi, hali ya kuwa Watanzania wanaotumia mabasi hayo wakiendelea kupata shida na kukutana na kadhia kubwa ya kukosekana kwa mabasi ya mwendokasi. Swala la pili, ndugu waandishi wa habari, ni kusitishwa kwa huduma ya reli ya treni katika mikoa hii 12 nchini Tanzania. Ndugu wanahabari, nyote mnafahamu kwamba tunapozungumzia maisha ni magumu, ni kweli maisha ni magumu kweli kweli. Huyu Mtanzania ambaye anatokea kule kwetu Kigoma kijijini, kule Kalinzi, kule Manyovu, wengi wanategemea usafiri huu wa treni ili waweze kufika Dar es Salaam kwa haraka, aidha wanakuja hospitali au wanakuja katika shughuli mbalimbali. Lakini leo tunaona hawa watu TRC wametoa tamko la kusitisha kwa muda usiojulikana huduma za treni. Kwa hiyo tunakoelekea hali inakwenda kuwa mbaya, kwa sababu wananchi hawa kutoka katika maeneo haya ya mikoa 12 watashindwa kufika katika jiji la Dar es Salaam kwa urahisi, kwa sababu wengi wao uwezo ni mdogo, hawana uwezo wa kupanda ndege, na hata hizo nauli za mabasi bado ziko juu, wakati kwenye treni angeweza kulipa kile ambacho anaweza kukilipa kulingana na uwezo wake. Kwa hiyo wakati tunaona kupanda huko, ACT Wazalendo tunaona kusitishwa kwa safari hizo, lakini tunaambiwa sababu ambazo zimepelekea kusitisha kwamba ni kwa sababu ya miundombinu. Sisi tunaona hizo ni sababu za uzembe wa shirika la TRC. Wameshindwa kuchukua tahadhari, wameshindwa kuweka mifumo na miundombinu itakayozisaidia reli zetu hata kama tutakutana na majangwa ya mvua ziendelee kuwa imara. Hatua nyingine, serikali iongeze kipaumbele kwenye kulinda reli zetu ili kuepuka hasara ambazo zinaweza kuwasababishia walipa kodi wa Tanzania.